Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Zuena Mwita, mimi ni polisi kata wa kata ya Lukobe. Kata yetu ya Lukobe ni kata kubwa ndani ya manispaa ya Morogoro, ni miongoni mwa kata 29 ambayo imebeba mitaa 8. Kwenye kata hii kumekuwa na changamoto mbalimbali. Mimi nimefika hapa nilikutana na changamoto mbalimbali, lakini nikaona changamoto nyingi ni za uelewa. Kwa hiyo mimi binafsi nilijiona nina nafasi ya kutumia dhana yetu ya polisi jamii kuweza kuwafikia wananchi kama ambavyo maelekezo yanataka, lakini pia tunachotakiwa kukifanya tukiwa kwenye kata. Kata yetu ya Lukobe hii leo tuna wanafunzi ambao wanahitimu ama wanapata vyeti kwa awamu ya 5 kwenye mafunzo ya udereva. Lakini dhumuni ila ya mafunzo haya sio tu watu wapate leseni. Lengo ni kufikisha ama kutekeleza kazi ya polisi jamii, lakini pia kupunguza ajali za barabarani. Leo tuna wanafunzi 95 na kufikia idadi ya wanafunzi 540 kwa awamu zote 5 ambazo tumezitoa. Lakini ninachomshukuru Mungu kwamba baada ya kumaliza tu mafunzo wengi wamekuwa wakienda kukata leseni. Zaidi ya wanafunzi 500 sasa wana leseni kupitia polisi jamii. Kwa hiyo mimi niendelee tu kusema kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa sababu kata yangu ina wakazi wanaelekea kuwa 60,000 sasa. Sasa kama wa 60,000 manake kwa wakazi 540 bado tuna kazi kubwa mbele, na tunasema tutaendelea kukabiliana na wimbi la uhalifu, lakini pia wimbi la ajali za barabarani na kufanikisha dhana ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha Tanzania inakuwa salama.
Kwa jina naitwa Gisela Ishengoma Method, ni mhitimu wa mafunzo ya udereva yaliyoratibiwa na polisi kata ya Lukobe, Afande Zuena Mwita. Kuna swala kwamba mnapokuwa barabarani kuna makosa ambayo yanajitokeza. Kwa mfano, unakuta gari mbele linafanya makosa, watu nyuma wanaamini kwamba hilo gari linaendeshwa na mdada. Na notion hiyo ipo kwa watu kwa sababu wadada wengi huwa wanafundishwa na waume zao, maboyfriend wao. Kwa hiyo unakuta mara nyingi ajali inaweza ikatokea au makosa yanaweza kutokea kwa namna hiyo. Kwa mimi nawashauri wanawake wenzangu pamoja na wadada, twende tukafuate mafunzo ya udereva, tupate mafunzo ya udereva ili tuweze kuwa makini tunapokuwa barabarani na tuweze kuepusha ajali, tuweze kuokoa maisha ya kwetu binafsi na maisha ya watu wengine, pamoja na kulinda mali za serikali na mali za kwetu wenyewe.